Hili somo na Bwana atakubariki sana. Haleluya. Na mstari wetu wa msingi unatokea kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wake wa 27. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanatamani kwenye iwatokee kwenye maisha yao, mtu binafsi aweze kumsikia Bwana, na ni matamanio ya Bwana Yesu mwenyewe kabisa kila mmoja wetu aweze kumsikia yeye. Ni matamanio ya Bwana Yesu ya kwamba kila mmoja wetu aliyeokoka aweze kumsikia yeye. Kwa hiyo ni shauku ya Yesu, ni shauku ya Mungu mwenyewe wewe umsikie. Haleluya. Na mimi leo niko mahali hapa ili niweze kukuelekeza kama tu mtumishi ambaye Bwana amenisaidia kukuelekeza wewe, lakini si kwamba Bwana labda ni mjuzi sana, ni mbobevu sana, hapana. Na kwa majina yangu naitwa Brother Paul Evarist Koba, nimeokoka na nampenda Yesu. Ya, ni hivyo, twende tukajifunze, kwa sababu sauti ya Mungu imekuwa adimu. Watu wengi wanatamani wamsikie Bwana. Siku hizi karibu kila mtumishi anaongea mambo yake, kila mtu anaongea jambo analojisikia kuliongea. Mwingine kwa sababu amesomea Bible school, kwa ana uwezo wa kuropoka chochote, anasema nimesikia 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, lakini hiyo yote haisaidii kumgeuza mtu maisha yake. Lakini leo nimekuja na mambo ya msingi yatakayomsaidia mtu aweze kubadilika, aweze kuchange, aweze kuwa mtu mwingine, aweze kumsikia Bwana, asibahatishe tena. Mkristo haujawa Mkristo ili uishi maisha ya kubahatisha. Maana mtu ambapo kama utakuwa uisikii sauti ya Mungu utaishi maisha ya kubahatisha. Na Bwana Yesu atamani mtu wake aishi kwa kubahatisha. Maana ukiishi bila sauti ya Mungu kuna asilimia kubwa sana wewe kama mtu wa Mungu maisha yako yakaharibika. Ukakosea mtu wa kuoa, ukakosea mtu wa kuolewa naye, ukakosea mtu wa kushirikiana naye kwenye biashara, ukakosea mtu wa kumdhamini kwenye maisha, ukakosea mtu ambaye utamsomesha, au ukakosea vitu vingi sana kwa sababu tu umeimisi sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni maisha ya mtu. Sauti ya Mungu ni maisha ya mtu. Na ukitaka ujue sauti ya Mungu ni maisha ya mtu, kitabu cha Mathayo, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 4, Mathayo 4:10, Mathayo 4:10. Biblia yangu hapa inaniambia, ukisoma Mathayo 4:10, Bible inasema, oh, Mathayo 4:4, ni Mathayo 4:4, Mathayo 4:4. Bible inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Haleluya, kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Haleluya. Anamaanisha maisha ya mtu hayategemei tu chakula cha kimwili, hayategemei tu ugali, hayategemei tu ubwabwa, hayategemei tu chips, hayategemei tu mambo mengine ili yaweze kumove mbele hayo maisha ya mtu. Ila anasema hivi, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hapo Bwana Yesu anamjibu shetani kwamba Bwana, mtu hatoishi kwa kula tu mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hapa kuna vitu vichache unaweza ukaving'amua kwamba kuna maisha tunayoishi yanategemea pande mbili, ili uweze kuwa na matokeo, ili uweze kuwa na mguso kwenye jamii yako, ili uweze kuwa mtu ambaye umeacha alama, lazima ukae kwenye maeneo mawili. Cha kwanza inatakiwa ule, inatakiwa ule utunze mwili wako, ndio kulisha ugali, kulisha maubwabwa, kulisha, unautunza mwili. Lakini maana nyingine pia, ili pia usurvive hauhitaji tu mambo ya kimwili, maana unaweza ukarogwa ukafa nini. Unahitaji umsikie Bwana. Bwana anasema nini juu ya maisha yako?
Lazima ujue Bwana ametamka nini kwako. Kwa hiyo, lakini pia maana nyingine au kitu kingine tunachopata hapa ya kwamba kwa kadiri mtu anavyomsikia Bwana ndivyo kadiri mtu anaongeza ubora wake au ukuu wake kwenye maisha. Lakini pia kwa kadiri mtu anavyomsikia Bwana ndivyo kadiri huyo mtu anakuwa anaongeza miaka yake ya kuishi au anaongeza uzima wake akiwa anaishi. Kwa hiyo maisha ya mtu hayategemei ugali, hayategemei kazi za kawaida tu, yanategemea pia katika ulimwengu wa roho, ambapo kwenye ulimwengu wa roho kitu kitakachokupa maisha ni kuisikia sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hata maombi, ili maombi yawe na matokeo, lazima huyu anayeomba ajifunze kuisikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo tunaanza kuona sauti ya Bwana ni ya muhimu sana. Haleluya. Sauti ya Mungu ni ya muhimu sana. So leo natamani nifungue Biblia tuweze kujifunza kwa pamoja kwa habari ya sauti ya Mungu. Lakini pia usikose, kuna somo jingine pia litaendelea nalo linaitwa karama za Roho Mtakatifu na utendaji kazi au utendaji kazi wa karama za Roho Mtakatifu. Tutajifunza kwa kina sana karama 9 zile kuu, na Bwana atakupa msingi. Lakini leo tuendelee na hili somo kwanza la namna ya kusikia sauti ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa msingi huo unaanza kuona sasa kwamba sauti ya Mungu ni ya muhimu sana. Na mahali fulani mtunga Zaburi anaandika sauti ya Mungu yazalisha ayala. Kwa hiyo unaanza kuona ili uzae matokeo, ili uproduce vitu vyenye mashiko, lazima umsikie Bwana. Na kuna eneo fulani Bible inasema Yesu akitambua moyoni mwake kwamba ametoka kwa Baba na anarudi kwa Baba. Umeona, Yesu alitambua. Kutambua ni mojawapo ya sehemu ya sauti ya Mungu. Kwa Yesu, kwa sababu alijua sauti ya Mungu, alimsikia Mungu kwenye eneo la msalaba, akusita kwenda msalabani, akugaili. Watu wengi sana wanagaili mambo kwa sababu hawajamsikia Mungu anasema nini hapo. Lakini ukimsikia Mungu, ukiona weka ni Mungu amekwambia, utakuwa una uhakika wa jambo lolote unalolifanya. Na mimi leo Bwana amenituma kwa ajili ya kazi hiyo, na Bwana atakupa msingi utakaoyagusa na kuyahamisha maisha yako na kuyafanya yawe kitu kingine. Basi tuende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wake wa 27. Pale kuna mstari, kuna sehemu ya msingi sana ambayo Bwana Yesu anaikazia. Kuna watu wengine wanaongea vitu vya kabla sijataja, kabla sijasoma ile andiko, uongo wa shetani juu ya sauti ya Bwana. Nataka niutaje. Shetani ameweza kuwaaminisha watu ya kwamba sio kila mtu anaweza akamsikia Mungu. Huo ni uongo wa juu sana. Kila mtu anaweza akamsikia Mungu, lakini shetani ameonyesha kwamba amewafundisha watu kwamba sauti ya Mungu ina watu wake special. Watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, si wainjilisti, walimu neno la Mungu, wao ndio watu ambao wanaweza kumsikia Mungu. Lakini huo nao ni uongo. Uongo nao. Lakini watu wengine wameongopewa na shetani ya kwamba sio lazima kila kitu umsikie Bwana. Anasema hivi, sio lazima kila kitu umsikie Bwana. Huo nao ni uongo hatari sana. Epuka uongo, kimbia, upige teke ukiona popote, vunja vunja mamlaka ya huo uongo. Haleluya. Haleluya, watoto wa Bwana. Kwa kuna vitu vichache watu wamefanikiwa kuongopewa na adui shetani, na wengi wanaamini, na wengi wanakubali, na wengi wanasema ni kweli kabisa, lakini ni uongo. Na wengine wanasema sauti ya Mungu ilikuwa zamani, sasa hivi tunaongozwa na neno tu. Soma neno basi, ukisoma neno basi ndio Mungu ameshaongea, Mungu hawezi kusema tena. Na hapo wanasema hivi, sauti ya Mungu ni pana. Mungu anaweza akatumia malaika ili umsikie, akatuma malaika akasema nawe. Na tutajifunza namna ya kutofautisha sauti ya malaika na sauti ya Roho Mtakatifu, au sauti ya malaika na sauti ya Bwana. Malaika ana namna yake ya kuongea na Roho Mtakatifu ana namna yake ya kuongea.
Kuna watu wanamsikia malaika wanasema ni Roho Mtakatifu kaongea nao. In fact malaika nao wanafanya kazi chini ya Roho Mtakatifu. So unaweza ukasema Roho Mtakatifu kasema na mimi, lakini tu mimi tu nitamani nikufundishe uwe una ufahamu mpana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa umeanza kuona kwamba kila mtu anaweza akasikia sauti ya Mungu aliye hai. Okay, kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wake wa 27, Bible yangu inaniambia hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Haleluya. Kondoo. Kondoo hapa Yesu anamaanisha ni nani? Kondoo ni mimi na wewe tuliookoka. Mimi na wewe tuliookoka ndio tunaitwa kondoo wa Mungu. Haleluya. Kwa mimi na wewe ni kondoo wa Bwana. Haleluya, tuko pamoja hapo. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka ana uwezo binafsi. Yaani kitendo tu cha kuokoka umefungiwa chip au umewekewa uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa sababu Mungu, wana wa Mungu ndio wanaomsikia Mungu. Haleluya. Of course Mungu anaweza akaongea na mtu yoyote akiamua. Lakini kwa watu ambao tumeokoka, Mungu anaweza akazungumza na sisi kwa undani na tukamsikia kabisa. Sasa just imagine kama Mungu aliongea na Kaini aliyetoka kumuua ndugu yake, mtenda dhambi aliyekukuu Kaini, lakini Bwana akaongea naye. Bwana aliongea na shetani. Unafikiri Bwana anashindwa kuongea na wewe? Anaongea na wewe kila siku. Yaani kwenye kila jambo unalolifanya uwe na uhakika Bwana ameshaongea kitu hapo. Bwana amesema kitu. Ni wewe tu haujasikia, ila Bwana amesema kitu. Haachagi mambo yaende hewani hewani hivi. Ngoja nikusomee kitabu cha Amos, labda utanielewa. Haleluya. Karabasata predigabosa. Amos 3:7 Bible inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na kama tunavyojua, zamani Mungu alikuwa anasema kupitia manabii tu, lakini kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, haleluya, sura ya kwanza ya kitabu cha Waebrania kwanza mstari wa kwanza, Bible inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii. Elewa, Mungu alisema katika manabii. Kwa hapa anamaanisha jambo lolote ambalo linabidi limtokee mtu, Mungu alikuwa anasema na nabii. Tuko wote hapo? Sasa kwenye Agano Jipya Mungu anasema na sisi kupitia mwana. Yaani kila mmoja wa Agano Jipya ana uwezo wa kumsikia Mungu kibinafsi kwenye mambo yake. Una uwezo wa kumsikia Mungu kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la uchumba, kwenye eneo la biashara, kwenye elimu yako. Una uwezo wa kumsikia Mungu na Mungu akasema na wewe. Mungu anaweza akasema na wewe na ukamsikia na ukamuelewa kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu unachopitia ujue Mungu alishasema. Hata kama umeingia mahusiano na mtu kaja akakuacha, ujue Mungu kabla haujaingia alishasema. Kwa tatizo kwa mtu aliyeokoka sio kusikia Mungu. Tatizo kwa mtu aliyeokoka ni kuitambua sauti ya Mungu. Kujua huyu ni Mungu. Ni sawa sana wewe hapo ulivyozaliwa tulikuwa hujui Kiingereza. Toa wale ambao babako na mamako ni mzungu mbwembwe, wanagonga ngeli. Waswahili kama mimi ambao tumekulia Mbagala huko Uswahilini. Kule bwana kujua Kiingereza ni mchakato.
Leo hii Kiingereza naelewa, mtu akiongea naelewa, na naweza nikaongea naye kwa Kiingereza. Naelewa kabisa, wala sio masa, naelewa Kiingereza. Anapoongea naweza nikamjibu, tukaongea, tukachat hata kwa Kizungu. Kwa nini zamani nilikuwa sielewi? Sasa hivi kwa nini naelewa? Nimetumia muda namna ya kujifunza kuipambanua na kuielewa lugha ya Kiingereza. Sichanganyi cup. Nikiambiwa hey, bring the cup here, leta kikombe hapa, siwezi nikaleta knife, siwezi nikaleta kisu, nitaleta kikombe. Nimejua kupambanua kwamba oh, cup ni kikombe, knife ni kisu, goat ni mbuzi. Nimejua. Nisiendelee zaidi, nisije nikatoa maboko. Kwa mimi nimejua, nina ufahamu wa lugha ya Kiingereza kwa sasa. Kwa mtu akiongea namuelewa na naweza nikafanya naye conversation. Kwa the problem, tatizo sio kuisikia sauti ya Mungu kwa mtu aliyeokoka. Tatizo ni kuielewa, au tatizo ni kupambanua, kung'amua, kujua huyu ni Mungu au ni nani. Maana kuna sosi tatu za sauti, kuna vyanzo vitatu vya sauti. Haleluya. Kuna sauti ya kutoka kwa Bwana, kuna sauti ya roho yako, roho yako inaongea, au ya nafsi yako, ya roho yako. Pia kuna sauti ya shetani. Sauti ya shetani ndio inaendana na mwili wako. Haleluya. Nimesema hizo ni vyanzo vitatu vya sauti. Haleluya. Sijasema njia za sauti. Sijasema namna sauti zinavyokuja. Nimesema vyanzo vitatu vya sauti: Mungu, wewe mwenyewe na shetani pia anaongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. So unatakiwa uelewe kwa kina na uwe na ufahamu mpana wa hayo mambo. Haleluya. Kwa hiyo hapa inamaanisha Mungu kwenye kila kesi, uwe umefeli, uwe umeingia mahusiano ukaachwa, uwe umepewa mimba na mtu, Mungu alishakwambia. Kwa kesi ni wewe ukumuelewa, ukuelewa lugha ya Mungu, au seme mapenzi upofu, uliona kuna indicator hivi kapuuzia. Kapuuzia. Kwa sababu Mungu anasema kwa njia nyingi, kama kitabu cha Waebrania kinavyotuthibitishia, ambapo kinasema Mungu alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na njia na kwa njia nyingi. Kwa Mungu anasema hata sasa, anasema katika mwana, lakini kwa sehemu nyingi na njia nyingi. Siku hizi tu amebadilisha kipitio cha sauti, sio kimoja peke yake. Kwa siku hizi hata nabii inabidi akupe confirmation ya kile unachokijua, isiwe jambo geni. Kati ya vitu ambavyo ninachujaga unabii wa mtu akiniletea mimi binafsi, hata kama uwe mzuri, ila kama kitu Mungu hajaniambia na alafu ananiambia kitu nimekosa hadi amani ya moyo na mashaka nacho, sikuamini, timua vumbi. La sivyo ukiamini kila mtu utapotea. Lazima Mungu aseme na wewe binafsi, nabii awe anakupa confirmation ya kile ambacho Bwana amekusemesha. Jina la Bwana libarikiwe sana, watoto wa Mungu wale hai. Ni kuna njia nyingi Mungu anatumia ongeko, lakini mchakato mkubwa tumeona hapo, ishu kubwa sio tena kumsikia Mungu kwa mtu aliyeokoka. Ngoja labda nikurudie tena, nikusomee tena. Bible inasema Yesu anatoa conclusion, anakata utepe, anakata maneno ya watu. Bible inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kondoo wangu, kondoo wake ni watu waliookoka, wanaisikia sauti yangu. Haleluya, tuko wote hapo. Anasema Kumfuata. So swala la kumfuata ni anamaanisha wakisikia wanaelewa huyu ni Bwana. Ndio maana kuna sehemu nyingine kuna sehemu hapa, haleluya, kuna sehemu nataka nipaweke sawa. Karabohosaya tarama. Kuna andiko naliangalia. Ehe. Cheki, Yesu anasema hivi, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Haleluya. Anasema kondoo hawakuwasikia. Haleluya. Na mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Umeona, anasema imenipasa kuwaleta na sauti yangu ataisikia. Sauti yangu. Sisi ndio alikuwa anamaanisha kondoo wa zizi nyingine. Okay, mstari wangu ndio huu ambao nitaka nikusomee, unatoka hiyo hiyo Yohana 10. Yohana 10 mstari wa 3 inasema na kuendelea, inasema bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. So ukishatoka kumsikia Mungu, kwa sababu shetani ataongea utamsikia naye, Bwana ataongea utamsikia, na wewe sauti ya roho yako itaongea utaisikia. Haleluya. Au sauti ya nafsi yako itaongea utaisikia. Haleluya. Sasa kama ni kondoo wa Mungu, ukishaisikia unatakiwa uifuate. Kwa kumfuata uliyemsikia inamaanisha ulivyomsikia ukamtambua huyu ni Bwana. Kwa wapendwa wengi wanasikia, lakini kwenye kutambua na kumfuata ndo tatizo. Ndio maana hapa mstari wa 5 anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka anaweza akapambanua sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Kwa hiyo hapa Yesu anamaanisha hivi, tatizo kwa kondoo wangu sio kunisikia. Tatizo kwa kondoo wangu ni kunielewa na kunifuata. So problem sio kumsikia Mungu. Kwa mtu yeyote aliyeokoka, tatizo lake sio kumsikia Mungu. Mungu anasema naye na inawezekana akawa anasikia, lakini haelewi huyu ndo Mungu anasemaga hivi. Haelewi. Labda alikuwa hajawahi kufundishwa. Ndio maana mtoto Samueli wakati anakuwa, Bwana aliposema naye, Samueli ikamuia vigumu sana kumwelewa Bwana. Eli akamfundisha. Samueli alivyoelewa akasema sasa nisisumbuane na watu. Samueli akaanzisha chuo cha manabii, akawa anawafundisha watu kwa habari ya kuweza kumsikia Bwana. Kuna namna unaweza ukajiseti na ukamsikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna namna unaweza ukajiseti. Kwa tatizo sio kumsikia Bwana, tatizo kuipambanua sauti ya Bwana. Samueli alikuwa anawafundisha sio tu kumsikia Bwana, bali kupambanua sauti wanayoisikia. Kuna watu wengi sana wanasikia sauti, mwingine anamwambia lala na mke, lala na mke wa jirani yako, sauti inamwambia lala na mke, Pata upako naye analala naye. Huyo ni shetani ndio kaongea naye, hawezi kupambanua sauti ya Mungu. Na hiyo ni ishara mojawapo kwamba wewe haujawa matured enough. Unasikia lakini huwezi kupambanua. Haujawa kondoo halisi halisi. Haujajaa neno, haujajitrain, haujajifunza. Haleluya. Okay, twende kitabu cha Yohana 12 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30 ndio mstari wangu. Nadhani kwa leo labda naweza nikaelezea mpaka hapo hivi, alafu audio nyingine tutaendelea kwa kina sana. Video nyingine tutaendelea kwa kina. Bible inasema Yohana 12:28, Bible inasema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikawa sauti kutoka mbinguni. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Tupo wote hapo? Ona mstari wa 29, Bible inasema, basi mkutano uliosimama karibu wakasikia. Mkutano wakaisikia ile sauti. Utanielewa. Sasa basi mkutano uliosimama karibu wakasikia. Walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Kuna baadhi kwenye ule mkutano wakasema kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Baadhi wakasema huyo ni malaika. Wote hawa wamesikia ngurumo, hawa wamesikia malaika amesema naye. Yesu alichokisikia sasa. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu. Kumbe Mungu kaongea sio kwa ajili ya Bwana Yesu, kwa ajili ya wale watu ili waweze kumuelewa. Lakini na wale watu aliosema nao sasa, kuna watu wakasikia ngurumo, kuna watu wakasema hiyo ni sauti, lakini hatuelewi, tunafikiri hiyo lugha ni malaika amesema naye. Afu Yesu alisikia sauti yote. Yesu alisikia nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Ndicho Yesu alichokisikia. Kwa wote wamesikia kitu kimoja. Yaani Mungu kasema na wote. Lakini kwa nini wamesikia tofauti? Kwa tatizo sio kusikia tena. Wote wamesikia. Tatizo ni kupambanua. Tatizo ni kujua. Sasa kwenye kupambanua kuna vitu vichache vya kuzingatia sana ambavyo ni vya msingi sana. Kwa sababu sauti ya Mungu sio Mungu akiwa anaongea na sisi aongee kwa Kiingereza, aongee kwa Kiswahili. Nadhani kama utakuwa shahidi mzuri, simu hizi simu tunazozitumia, ukiwa unatuma message, kama unatuma emoji, wewe unaona umebonyeza emoji, lakini kwenye simu ile ni kodi. Ile ni kodi, wanasema waliosoma mambo ya kompyuta wanafahamu ile ni kodi. Kwa ukituma kwa ule mtu inapoenda kwa mtu. Okay, tutolee mfano. Yes, hapo kuna mtu anatumia kiswaswadu, wewe unatumia smartphone, ukaamua kumtumia emoji, kale kamdoli ka mtu hivi kana majicho hapa kama kana madimpo humu kimecheka nini, ukamtumia mtu emoji. Kwenye ile emoji uliyotuma, yeye ana kiswaswadu, kwake haiji emoji kwa sababu ana kiswaswadu, kwake inakuja alama alama. Inamaanisha hii simu kwa hii program iliyoingia haipo kwenye hii simu. Kwa eza i-update simu yako au badilisha, chukua simu nyingine kubwa zaidi. Ndio maana kuna baadhi ya application haziwezi zikakaa kwenye baadhi ya smartphone, zinakataa. Kwa sababu gani? Simu hiyo ni ndogo, uwezo wa simu ni mdogo. Kwa tatizo ni uwezo wa mtu kupambanua, sio Mungu kuongea. Mungu anaongea, ila tatizo linalokuja ni kupambanua au kuing'amua sauti ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona hivyo, tatizo sio Mungu tena kuongea, tatizo ni sisi wasikiaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo inamaanisha hivi. Oh, ngoja nikusomee na ili andiko litakuwa zuri sana. Wakorintho wa pili sura ya 12 nadhani kuanzia Wakorintho wa pili 12:4, Biblia inasema ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi akasikia maneno yasiyotamkika. Yaani huyu ambaye ni of course ni Mtume Paulo alionyeshwa maono hayo mpaka peponi, alisikia maneno ambayo akija huku kwa binadamu wa kawaida hawezi kuyatamka. Ni kama kwenye kunena kwa lugha, unanena, kuna level unafikia, Roho Mtakatifu anakupa prayer point ambazo zimebeba utukufu mwingi mpaka huwezi kutamka hata huko kunena. Unasikia, unaishia ka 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 ka. Mwingine ndo anapiga kelele, anapiga kelele. Yaani kuna namna kuna maneno inabidi uyatamke kwa Bwana, lakini ule uzito nafsi yako na roho yako haijakomaa kwa kiwango hicho. So Mtume Paulo anasema kuna maneno aliyasikia yeye kwa sababu ya ukomavu wa roho yake, hayo maneno hayatakiwi. Yaani anasema akasikia maneno yasiyotamkika. Yeye aliyasikia maneno, lakini anasema maneno haya niliyoyasikia hayawezi kutamkikika, ila nimesikia. Kwa hiyo ina maana aliyeongea mpaka akamsikia alitamka, ila yeye Mtume Paulo anasema ni maneno yasiyotamkika. Kwa nini? Kwa sababu ya level ya utukufu yaliyobeba hayo maneno. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia uweze kuipambanua sauti ya Mungu ni kujaa neno la Mungu ndani. Neno la Mungu likijaa ndani, roho yako inakuwa ina power, roho yako inakuwa ina nguvu, nafsi yako inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo roho yako ikisikia sauti ya Bwana inaleta kwenye nafsi. Sasa inaikuta nafsi yako imegeuzwa na neno. Ikishageuzwa na neno, yale maneno ya rohoni yakija, kwa sababu Mungu aongee Kiswahili, Mungu anaongea lugha ya rohoni. Bible inasema kwenye Yohana 6:63, maneno haya ninayowaambia ni roho, ni roho na uzima. Kwa Mungu aongei lugha yoyote, anaongea roho. Maneno ya Mungu ni roho. Mhubiri yote mwenye mguso ni mhubiri anaongea maneno ya roho. Wewe unasikia kwa Kiswahili, lakini yale maneno yanakuja mfumo wa rohoni, ndio maana yanamgeuza mtu. Mtu alikuwa hawezi kuomba, anasikia, anaanza kuomba, shauku ya kuomba inakuja, anaamka tena, anaomba. Kwa sababu gani? Kuna maneno kayasikia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwa kina sana. Haleluya, unatakiwa uelewe haya mambo kwamba neno unapolijaza linaigeuza nafsi. Warumi 12 shakala babosa pradigamana tabayana shatarabasaya tarabaya katala barada baradabos wala sambra digabarabos kapragarababarabos. Warumi 12:2 Bible inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo anasema mgeuzwe nia. Nia ni sehemu ya nafsi. Kwa unageuzwa nafsi kwa kulijaza neno. Mtume Paulo anasema neno la Kristo lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Moyo ni nafsi, kwa kwenye nafsi lijae kwa wingi. Likijaa kwa wingi kwenye nafsi, maneno yote yanayotoka kwenye roho yako, sababu tunamsikia Mungu kwa roho zetu, alafu roho inaleta kwenye nafsi.
Nafsi ndio inaweza kutafsiri. Roho inaleta kama yalivyo, kwa sababu yenyewe ni roho inasikia, ila nafsi ndio inashindwa kutafsiri kama haijabeba neno la Mungu kwa kiwango cha kutosha. Kwa neno la Mungu ni taa. Ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa neno la Mungu linamulika. Maneno yanakuja kodi fulani, au neno la Mungu lina kalaboska bina baburia. Neno la Mungu lina tafsiri ile lugha ya rohoni iweze kueleweka mwilini. Ndio nimesema unatuma emoji kwenye kiswaswadu kwake haiji emoji, inakuja tu namba namba, ndo kodi ile. Sasa ukituma kwenye smartphone nyingine inaenda kama emoji vile vile. Kwa sababu gani? Ikiwa hewani ilivyofika kwenye hiyo smartphone, ile smartphone imeweza kutafsiri sawa sawa ile kodi. Haleluya. Imeweza kutafsiri sawa sawa ile kodi kama inavyotakiwa iweze. Kutokana na nini? Kwa sababu hiyo simu ina program inayoweza kutafsiri. Program ndo neno la Mungu linaloweza kutafsiri kodi yoyote ikitumwa na ikaifanya hiyo kodi iwe emoji au iwe message. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikose session ijayo, namna ya kusikia sauti ya Mungu, na Bwana atakubariki sana. Sehemu ijayo nitachambua kwa kina namna gani ya kutambua sauti ya Mungu, kisha nitaanza kufundisha njia ambazo Mungu anatumia kusema na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akutunze sana. Bwana akubariki. Usikose section ijayo. Pia ukisikia kutusupport, karibu unaweza ukatusupport kwa ajili ya bando. Tunatumia bando, kwa unaweza ndo ukatusupport. Namba ya simu ya kutusupport ni ya Airtel Money 0783 428 460, 0783 428 460, 0783 428 460. Jina litakuja Filomena, ni jina la mama yangu. Tusapoti, tunahitaji tununue vifaa vingine vikubwa, tununue simu kubwa ili tuweze kurekodi vizuri na kwa ubora wa hali ya juu sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki.